Maliza wino.
Wewe sio wa kale wala baadaye, wewe ni Mungu wa nyakati zote. Everybody go. Siwaoni watu wakicheza mbele za Bwana. Kibosi tu namna hii.
Maishani mwangu Yawe, nimeona wema wako maishani mwangu Yesu.
Nimeona,
Nimeona fadhili zako maishani mwangu Yawe. Nimeona wema wako maishani mwangu Yesu.
nimeona,
Nimeona fadhili zako maishani mwangu Yawe. Nimeona wema wako maishani mwangu Yesu.
nimeona.
Nimeona fadhili zako maishani mwangu Yawe. Nimeona wema wako maishani mwangu.
Umenipe,
Umenipendelea.
ume,
Umenipendelea.
ume, ume, ume,
Umenipendelea.
ume, ume.
Umenipendelea.
Nimeona,
Nimeona fadhili zako maishani mwangu Yawe. Nimeona wema wako maishani mwangu Yesu. Nimeona fadhili zako maishani mwangu Yawe. Nimeona wema wako maishani mwangu.
Ume,
Umenipendelea.
ume,
Umenipendelea.
ume, ume, ume,
Umenipendelea.
ume, ume.
Umenipendelea.
Najua, najua, najua,
Najua bila wewe singeweza. Najua bila wewe singeweza.
najua,
Najua bila wewe singeweza.
najua,
Najua bila wewe singeweza.
one more time. Najua,
Najua bila wewe singeweza.
najua.
Najua bila wewe singeweza.
Maana hivi vyote
Maana hivi vyote wewe umefanya. Maana hivi vyote wewe umetenda.
viko wapi? Viko wapi? Viko maana hivi.
Maana hivi vyote wewe umefanya.
Ay, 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 ay. Viko wapi hivyo?
Maana hivi vyote wewe
Hey. Umenipa,
umenipendelea. Umenipendelea.
ume, ume.
Umenipendelea.
Yesu, Yesu, ume.
Umenipendelea.
Najua, najua, najua,
Najua bila wewe singeweza. Najua bila wewe singeweza.
najua kabisa,
Najua bila wewe singeweza.
najua.
Najua bila wewe singeweza.
Hey, mimi najua,
Najua bila wewe singeweza.
najua.
Najua bila wewe singeweza.
Maana hivi,
Maana hivi vyote wewe umefanya.
maana hivi,
Maana hivi vyote wewe umetenda.
maana hivi.
Maana hivi vyote wewe umenipendelea.
Ume,
Umenipendelea.
ume, ume,
Umenipendelea.
ume, Mimi najua, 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 mimi najua kabisa bila wewe Yesu, najua, najua bila wewe, maana hivi vyote, maana hivi vyote, ala ala, maana hivi vyote
Maana hivi vyote wewe umetenda.
wewe, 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 hivi vyote
Maana hivi vyote wewe umefanya.
wewe umetenda, maana hivi, maana hivi
Maana hivi vyote wewe
wewe umefanyaje?
umenipendelea. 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 Umenipendelea.
Ume, ume, ume,
Umenipendelea.
ume, ume, ume.
Umenipendelea.
Listen, listen. Pesa hizi
Sababu niwe
mchumba huyu, sababu niwe. Afya hii sababu ni wewe. Afya hii sababu,
uzima huu, sababu niwe.
afya hii
Sababu niwe. Uzima huu, sababu niwe.
afya hii
Afya hii, sababu niwe.
uzima,
Uzima huu, sababu niwe.
afya hii.
Afya hii, sababu niwe.
Listen, listen.
Uzima huu, sababu niwe.
Afya,
Afya hii, sababu niwe.
uzima,
Uzima huu, sababu niwe.
afya.
Afya hii, sababu niwe.
Yeah.
Umenipendelea. Umenipendelea. Umenipendelea.
Tunamalizia namna hii.
Umenipendelea.
Niseme nini? Nifanye
Jesus.
ushuhuda niangalie.
Niseme nini? Nifanye nini? Wakitaka ushuhuda waniangalie mimi, yule ambaye aliyesaidiwa na Mungu mwenyewe ndo mimi, yule ambaye aliyesaidiwa na Mungu mwenyewe ndo mimi. Hey, najua,
Najua
bila wewe singeweza.
najua
Najua bila wewe singeweza.
najua Yesu,
Najua bila wewe singeweza.
najua
Najua bila wewe umenipendelea.
umenipenda, ninakusifu wewe
Umenipendelea.
Mwokozi wangu, ninakuchezea.
Umenipendelea. Umenipendelea.
Mtu mmoja mpe Yesu kelele, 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 kelele. Rejoice, rejoice. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Furaha ya Bwana Tena nasema furaha. Mungu awabariki.
Haleluya, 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 haleluya. Makofi mengi sana kwa praise. Wale ambao Mungu amewapendelea, ongeza makofi na shangwe na vigelegele.
Afya hii sababu niwe, uzima huu sababu niwe, umenipendelea, umenipendelea,
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangwe na vigelegele kwa wapiga vyombo. Ongeza shangwe nyingi sana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi wana amani moyoni? Punga mikono kwa Yesu. Praise Mungu awabariki sana. Hongereni, mmetubariki asubuhi ya leo. Wapigie makofi mengine ya upendeleo. Amen, amen, amen. Basi nichukue nafasi hii kuweza kuendelea na matangazo na ratiba zetu za ibada ambazo tunazo kila siku. Ibada yetu huwa inaanza siku ya Jumanne. Makofi, makofi. Elieti, Elieti karibu. Mtumishi wa Mungu Elieti karibu. Shangwe na vigelegele kwa watoto. Unaweza ukaongeza makofi mengi sana kwao. Amen. Wanda, utakuwa unajiandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Naitwa Harriet, ni mtumishi wa Mungu mahali hapa The Dreamers Center. Mimi ni mtumishi wa Mungu ninayemtumikia kwa vitu vingi tofauti. Lakini pia mimi bila kujisahau ni mwimbaji binafsi. Kuna wakati waga anapotezea, ila mimi ni mwimbaji binafsi. Haleluya.
Usijinajisi kwa chakula cha mfalme, usijinajisi kwa chakula cha mfalme, usijinajisi kwa chakula cha mfalme, usijinajisi kwa chakula cha mfalme. Mfalme aliagiza walete vijana wazuri tena Ya kale ya nyuma yatupe kule, uende uache ya kale ya nyuma yatupe kule. Wewe bado hujatosheka kwenye pita pita zako unateseka. We bado hujatosheka kwenye pita pita, mbona unateseka? Wengine huja kama wema, wema, kumbe ni wahanga. Wengine huja kama wema, kumbe ni wahanga. Wana kificho chao, wanakitaka chao, wakitumia wao kwa manufaa yao. Wana kificho chao, wanakitaka chao, wakitumia wao kwa manufaa yao. Kuwa makini, achana nao. Watasema wana pesa, wana mali, wana vitu vya thamani. Achana nao, fuata neno la Mungu. Nikubali kukamilisha kwa mtama na mambo ya siku 10. Danieli 1. Kubali kukamilishwa na mtama na mambo ya siku 10. Danieli 1. Achana nao, achana nao, achana nao, achana nao. Hata wakupige mawe wakushushe chini, achana nao.
Ongeza makofi, makofi, makofi.
Na mimi nitaendelea kumshukuru Mungu kwa, sitamshukuru tu kwa mazuri ambayo anatenda juu yangu, namshukuru kwa mabaya yote ambayo nimepata kwa mwezi huu. Nimepitia vita vikali sana, nimepitia mambo mengi sana. Namshukuru sana kila adui ambaye anaonekana kwenye maisha yangu, sababu mabaya yake kwangu yamenifanya mimi nisogee karibu na Mungu. Haingelikuwa mabaya ya adui mimi singejua, ningejua tu kama ni kawaida, ningejua kama kulindwa kwangu ni kawaida. Ndio maana nasema asante kwa vita yote. Asante. Mungu wangu, unirehemu mimi, tega sikio lako uniokoe Baba. Mungu wangu, unirehemu mimi, tega sikio lako uniokoe ima. Maji mengi Baba yanizamisha, hata pande zote lanizunguka. Najiona kwamba niliyeachwa, wende nasi basi lanizunguka. Kwa maneno ya chuki, kwa maneno ya chuki wamelizungurusha, wanashindana na mimi bure. Wamenibebesha mabaya badala ya mema. Niye Baba, oh Baba, Mungu wangu, Baba,
Unishindie Yesu, unishindie Baba, unishindie Yesu,
oh Baba, Mungu wangu. Oh, kwa maneno ya chuki wamenizungurusha, wanashindana na mimi bure. Wamenibebesha mabaya badala ya mema.
unishindie Baba, yebo, unishindie Yesu,
Nipiganie Baba, Baba, unishindie Mungu wangu. Oh, Baba,
Nipiganie Baba,
Oh, Baba,
unishindie Mungu wangu.
Japo nilifanya mema, nimelipwa mabaya. Japo nilifanya mema, wamelipa laumu. Nilitenda mema, nimelipwa sengenyo. Nilitenda mema, wamelilipa laana. Nipiganie Baba, Baba,
unishindie Mungu wangu.
Oh Baba,
nipiganie Baba,
Baba,
unishindie Yesu wangu.
Japo nilifanya mema, nimelipwa mabaya meme. Japo nilitenda mema, wamenipa laana mimi. Nipiganie Baba, oh Baba, Mungu wangu.
unishindie
Baba,
nipiganie Baba,
Baba,
unishindie
Yesu wangu.
Shimo wamenichimbia, watadumbukia wenyewe ko.
Shimo wamenichimbia, watadumbukia wenyewe.
Shimo wamenichimbia, watadumbukia wenyewe ko.
Shimo wamenichimbia, watadumbukia wenyewe
Mabaya wamenichimbia mimi, tawarudilia wenyewe ko.
Shimo wamenichimbia, watadumbukia wenyewe.
Tawalinda Baba, kwa sababu utanilinda Baba, kwa sababu utanilinda mabaya yote ni yeye, kwa sababu utanilinda Baba,
Na mabaya yote mie,
Kachimba kaburi, kachimba kaburi,
watadumbukia wewe.
Chimba mashimo, kachimba mashimo,
watadumbukia wewe.
Kachimba kaburi, kachimba kaburi,
watadumbukia wenyewe umo.
Chimba mashimo, kachimba mashimo,
Tumbukia wenyewe.
Kachimba kaburi, kachimba kaburi,
Tumbukia wenyewe.
Kwa sababu
Ongeza shangwe na vigelegele vingi. Shangwe, shangwe na vigelegele. Ongeza, ongeza.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hello. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye ametupatia uhai, ametupatia maisha, tuko salama. Hebu tuone watu wenye sababu za kumshukuru Mungu. Nisimamie kwenye ile andiko kwamba tumeombwa kushukuru kila kitu, kiwe kibaya, kiwe kizuri, tumeambiwa kushukuru. Haleluya. Basi nitaimba wimbo huo, ukiweza, ukiwa unafahamu, tutaimba kwa pamoja. Bado ninayo sababu ya kumshukuru Mungu, bado ninayo sababu ya kumsifu Mungu, bado ninayo sababu ya kumsifu Mungu, bado ninayo sababu ya kumshukuru Mungu ni moyo wa shukrani, kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Ni moyo wa shukrani kumshukuru Yesu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Ni moyo wa shukrani kumshukuru Yesu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Ni moyo wa shukrani kumshukuru Yesu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Ni moyo wa shukrani kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Hey, hey. Yesu anasema tushukuru kwa kila jambo, kwa kila wakati na kwa kila majira, tukiwa chini hata tukiwa juu, twapasa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ni moyo wa shukrani kumshukuru Yesu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Ni moyo wa shukrani kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Ni moyo wa shukrani kumshukuru Yesu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Niseme nini? Nifanye nini? Unataka ushuhuda? Njoo niangalie mimi. Niseme nini? Nifanye nini? Unataka mashujaa? Hebu njoo nitazame mimi. Niseme nini? Nifanye nini? Unataka ushuhuda? Njoo niangalie mimi. Niseme nini? Nifanye nini? Unataka shuhuda? Njoo niangalie mimi. Yule ambaye aliyepiganiwa na Mungu mwenyewe ndo mimi. Yule ambaye aliyetolewa matopeni na Mungu ndo mimi. Yule ambaye aliyepiganiwa na Mungu ndo mimi, ndo mimi. Niseme nini? Nifanye nini? Unataka shuhuda? Njoo niangalie mimi. Niseme nini? Nifanye nini? Unataka shuhuda? Njoo niangalie mimi.
Haleluya, haleluya. Ongeza makofi mengi sana kwa jitu la mbinguni. Basi wakati huu unapoendelea na matangazo, niombe kwaya muendelee kusogea hapa. Makofi mengi sana kwa kwaya. Ongeza shangwe na vigelegele. Kwaya wataimba nyimbo mbili. Kabla kwaya haijaanza kuimba, nikukaribishe wewe unayetaka kutoa ushuhuda kumshukuru Mungu. Karibu. Tangazo lingine, kila idara ambayo ilikuwa imepewa fomu Naomba hizo fomu, mtamwona katibu pale, tamkabidhi hizo fomu. Makofi kwa kwaya. Piga makofi mengi sana. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kabla sijatoa sadaka yangu ya shukrani, naomba nisimulie neno kidogo, samahani, nitachukua kama dakika 5 tu. Ni mwaka jana ilikuwa mwezi wa 6, nilikuwa nimewaza kufungua biashara. Yaani actually huko nyuma nishafungua biashara za aina 5, lakini sikuwahi kupata faida hata shilingi 100. Ndani ya miaka ya nyuma kabla sijakuja kusali kanisa hili. Lakini mwaka jana nikafikiria kufungua biashara. Lakini nikawa naogopa kwa sababu nyuma nishapata sana shoti. Nikaamua nitulie kwanza, nikasimama. Lakini kuna sehemu nilipita nikakuta ile sehemu ilinivutia kwa kufungua biashara. Ila bado hofu ikawa inanitawala sana. Sikuweza kufungua, nikaacha. Lakini kila nilipokuwa nikikaa nyumbani nafsi inaniambia nenda kafungue biashara ile sehemu. Bado nikawa na sita kwenda kufungua. Nikakaa mwaka huu nikasema hapana, ngoja nikapangalia ile sehemu kama bado ipo. Nilipofika ile biashara nilikuwa nataka kufungua mimi, nimemkuta mtu mwingine amefungua. Nilijisikia kuumia, alafu anafanya biashara hakuna. Yaani niliumia sana, nikasema sikusikiliza ile sauti ambayo ilikuwa inaniambia ndani yangu. Nikaamua basi, nikasema nitatafuta sehemu nyingine. Nikakaa. Juzi nilikuja kanisani, nakumbuka nilimkuta mama mdogo na Jade ni pale nje, nikiwa na mdogo wangu. Huyo mdogo wangu anakaa Mbagala, kwa hiyo nikawa namtembeza tembeza ili kusalimia, kuangalia mazingira. Baadaye nikamwambia umechoka kutembea? Akaniambia hapana. Nikamwambia basi twende kwa ndugu zangu fulani hapo Darajani. Tukatoka tukaenda kule. Ni Mungu nadhani alikuwa ananipeleka ile sehemu tena. Nikafika ile sehemu nikakutana na ndugu yangu akaniambia ile sehemu ulikuwa unaitaka yule dada ameacha kufanya, njoo ufungue ile biashara. Sehemu ile ile ambayo nilikuwa naitaka. Basi sikuchukua siku mbili, nilibidi niende nifanye fasta, ninunue vifaa nipeleke pale ili nikafungue. Namshukuru Mungu sana sana kwa sababu nafanya biashara na nina wateja sana sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Unaweza kuongeza makofi mengi sana kwa ajili ya Mungu wa Dreamers kwa yale wanayotenda mahali hapa leo, kwa Vai, kesho kwa Su, kesho kwa Benja, kesho kwa Anita. Haleluya. Karibu kwaya, nyimbo mbili.
Kwa maana imeandikwa kwako wewe,
Kwako wewe ndugu,
umtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yako, na moyoni mwako umemwacha Bwana, na moyoni mwako umemwacha Bwana.
ole kwako wewe, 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 ole kwako wewe pendwa, ole kwako wewe, ole kwako wewe, kwa maana
Kwa maana imeandikwa kwako wewe,
kwako ndugu mpendwa,
umtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yako,
kwa maana.
kwa maana imeandikwa kwako.
Piga makofi kwao. Mnaruhusiwa kutunza, mnaruhusiwa kuwatunza kwaya yetu nzuri. Kutunza ruksa jamani. Ongeza kigelegele kwa Yesu.
Ubaba uyakubiza, Ubaba uyakubiza, Ubaba uyakubiza. Ye mwanangu, baba kasema njoo mwanangu, uje uje uje, uje. Karamuni, karamuni na kungoja. Baba
Haleluya.
kasema Ubaba uyakubiza, Ubaba uyakubiza, Ubaba uyakubiza. Ye mwanangu, baba kasema njoo mwanangu, uje uje uje, uje. Karamuni, karamuni na kungoja. Baba kasema njoo mwanangu, uje uje uje, uje. Karamuni na kungoja.
Nguo zako ni chafu mwanangu, vazi lako si safi mwanangu, fanya haraka, amua sasa, uje mwanangu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi mengi sana kwa ajili ya kwaya. Kwaya, Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, Bwana wanangoja muje karamuni. Haleluya. Haleluya. Wakati huo nichukue nafasi.
Ningefanya nini sahi?
Bila Yesu,
Bila Yesu, bila Yesu, bila wewe ningefanya nini sahi?
1 2 3 go. Bila wewe,
Bila wewe, bila wewe, bila wewe ningefanya nini sahi?
bila Yesu,
Bila wewe, bila Yesu, bila wewe ningefanya nini sahi?
bila Yesu,
Bila wewe, bila Yesu, bila wewe ningefanya nini sahi?
bila Yesu,
Bila Yesu, bila Yesu, bila wewe ningefanya nini sahi?
bila Yesu.
Bila Yesu, bila Yesu, bila wewe ningefanya nini
Hey.
Asante, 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 asante.
sahi?
Praise, shika, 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 shika. Kaka, utakuwa unashuka, toa sadaka yetu pale. Naomba Praise tupite hapa tutoe sadaka ili niweze kumkaribisha mchungaji. Karibuni Praise. Karibuni jamani, chombo hicho hapo. Doze, doze, doze. Shika, shika. Tutoe sadaka ili tuendelee na ibada. Mwenzetu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nichukue nafasi hii kuwashukuru. Asanteni. Sasa tusimame ninapoenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, baba yetu mpendwa Venansi. Pigie Mungu makofi mengi sana. Ongeza makofi mengi mengi sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Pia nichukue hii nafasi, unaweza ukaketi chini. Ndugu zangu, niwakumbushe tu jambo moja. Tuhudhurie ibada ya Jumanne, tuhudhurie ibada ya Ijumaa, lakini mwisho kabisa muulize jirani yako umefika saa ngapi ibadani. Ibada zetu zinaanza saa 3, hivyo ni vema tukazingatia hilo. Mungu awabariki na Mungu awatie nguvu. Amen.
Asante. Haleluya. Hebu tupungiane mkono hewa. Haleluya. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema ambayo tunakwenda kuangalia neno la Mungu. Na Jumapili iliyopita nilizungumza juu ya kukamilisha utume mkuu. Kukamilisha utume mkuu ni jambo ambalo tumeitiwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukamilisha utume mkuu ni jambo ambalo kila mtu baada ya kuokoka ni lazima ahubiri Injili na kushuhudia watu, kuwaleta kwa Yesu na kuwafanya kuwa wanafunzi. Nilizungumza Jumapili iliyopita, lakini leo tunakwenda kuangalia kwamba mwanadamu ni mbegu. Mwanadamu ni mbegu, na mbegu ni lazima inapopandwa ni lazima izae. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu yoyote inapopandwa lazima izae. Ukiona umepanda mbegu haijazaa, ile mbegu imekufa. Maana yake ni nini? Haina kile kiini kinachosababisha mbegu iweze kuzaa. Kwa hiyo mwanadamu ni mbegu. Baada ya kuokolewa, neno la Mungu lilipandwa ndani ya moyo wako, na lile neno la Mungu ni mbegu ambayo inabidi ile mbegu iliyopandwa ndani ya moyo wako izae matunda. Kwa hiyo mwanadamu ni mbegu kamili, sio mbegu ambayo ikipandwa haioti. Mimi niliwahi kulima, kuna mbegu zingine unapozipanda unaziona zote ni mbegu, lakini unashangaa Unapopanda ile mbegu, zingine zitaota na zingine hazioti, na zingine zinaweza zikaota lakini zisizae nini? Matunda. Sasa ninapozungumzia hapa, mwanadamu ni mbegu kamili, ni lazima uzae nini? Matunda. Tunaanza kwa kuangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 na mstari wa 17. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 na mstari wa 17. Naomba uweke huo mstari tusome hapo. Benja, naomba tusome. Kutoka 4 mstari wa 17.
Kutoka 4:17 neno la Mungu linasema, nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile.
17 huo.
Hii ni 17.
17 eh? Hebu soma 16.
16 inasema, na atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake.
Aha. Mhm. Mm.
17. Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako,
Mm.
fanya zile ishara.
Aha.
18. Basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusii niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. Yethro akamwambia Musa, haya, nenda kwa amani.
Mm. Basi natosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona namba moja, fimbo ya Musa. Mungu alimuuliza Musa, una nini? Mungu alimuuliza Musa, una nini? Musa akasema nina fimbo. Mungu akamuuliza Musa, una nini? Na Musa akasema ana nini? Ana fimbo. Ili aweze kumtumia Musa, ilibidi amuulize una nini. Kwanza aone Musa anajitambua ana nini. Lakini Musa akatoa majibu kwamba ana fimbo. Na hiyo fimbo ambayo Musa aliyosema ana fimbo, Mungu akasema ataitumia hiyo kuwaongoza wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu alimtumia Musa kutokana na kitu alicho nacho ambacho tayari anamuuliza una nini, na Musa akasema nina fimbo. Kwa hiyo kila mtu baada ya kuokolewa kuna kitu ambacho ameweka ndani yako Mungu, ambacho anataka hicho kitu akitumie kiwe faida kwa watu wengine. Naomba unisikilize vizuri. Kitu alichokiweka Mungu ndani yako hakipo kwa ajili ya faida yako wewe, ni faida ya wengine, hata wewe unapata faida hapo. Musa alipata pia heshima kupitia fimbo ile, watu walimheshimu, lakini pia Farao alipata kujua kwamba huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu, kwa kile ambacho Mungu alimwambia, kwa fimbo hiyo nitatenda miujiza. Inawezekana hauonekani. Kwa sababu gani? Kile Mungu alichoweka ndani yako umekikumbatia. Inawezekana umefika sehemu unasema mimi sina heshima. Heshima haiwezi kupatikana hivi hivi. Mungu anamuuliza Musa, una nini? Anasema nina nini? Na fimbo. Na anasema katika hiyo fimbo nitafanya nini? Miujiza. Naomba rudi pale. Tunaona hapo fimbo ya miujiza. Mungu anamuuliza Musa, una nini mkononi? Jibu la Musa, nina fimbo. Mungu anamwambia Musa kuwa fimbo hiyo utatenda miujiza. Maana yake ni nini? Tayari Mungu Ameshaweka kitu kwenye moyo wa Musa. Kazi ya Musa yeye, kilichobaki ni kutenda kile alichokisema Mungu. Hapo Mungu hahusiki tena. Halo, unanielewa vizuri? Mungu ameweka kitu ndani yako, anataka sasa wewe uinuke, uanze kukitendea kazi, uinuke uanze kukionyesha nina kitu gani. Haijalishi kuna vita, haijalishi kuna vizuizi, lakini kinachotakiwa wewe ujue kwamba Mungu amenihakikishia mimi nina kitu hiki. Halo? Uhakika ni kitu cha muhimu. Mungu hajakupa karama fulani, hajakupa kipawa fulani ukikalie au kiwe faida yako. Hapana. Kwa vipawa hivyo Musa alipata heshima. Walifika sehemu wakamdharau, umezidi kutuletea kila siku taarifa tu na sisi tunataka tuende. Kwa hiyo Mungu anataka kile ambacho kimo ndani yako amekiweka kianze kufanya kazi ili kiweze kuzaa matunda. Usikae kanisani kwa hasara. Kila mmoja kwa sehemu yake alivyoitwa, kwa huduma aliyoitiwa, ni lazima izae matunda. Kama ni mwimbaji, huduma yako izae matunda. Kwa hiyo kila mtu na eneo lake hakikishe anazaa matunda. Muombaji kama ni muombaji, maana kuna huduma ya uombaji. Kuomba tunaomba wote, lakini kuna huduma ya nini? Ya uombaji, kwamba huyu ni muombaji, ahakikishe amezaa waombaji wengine. Mwanamuziki amezaa wanamuziki wengine. Mfundisha neno amezaa wafundisha neno wengine. Mwimbaji amezaa mwimbaji mwingine. Anayefanya usafi kanisani amezaa mfanya usafi mwingine. Halo, tunaelewana kanisa? Kushuhudia ni swala la wote. Halo, nataka nikupe taarifa njema. Swala la kuhubiri injili ni swala la wote. Kila mmoja lazima azae mtu amlete kwa Yesu. Anasema enendeni mkawafanye kuwa wanafunzi kama nyinyi jinsi mlivyofanywa nini? Wanafunzi. Mkawatengeneze kuwa nini? Wanafunzi. Maana yake nini? Mkawafundishe neno. Kwa hiyo kipawa kilichopo ndani yako hakipo kwa ajili yako wewe. Watu wanasubiri waone kila ulicho nacho ndani alichokiweka Mungu. Mungu anataka uinuke uanze kufanya, sio yeye tena. Yeye ameshatoa. Anamwambia Musa, kwa fimbo hiyo utatenda nini? Sio anatenda yeye. Kwa fimbo hiyo utatenda nini? Miujiza. Yaani Musa atatenda yeye, sio Mungu. Alo, Mungu akishatoa yeye hahusiki, anasubiri ni kuona nini unachokifanya wewe, unachukua hatua gani. Ndio maana Jumapili tuliona kwamba hivi neno la Mungu linasema hivi kwamba mavuno yako tayari, ila watendakazi ni wachache. Watu wako tayari kuokolewa, watu wako tayari kuitwa, watu wako tayari kuelezwa neno la Mungu, lakini wale wanaokwenda kuwaeleza ndio wachache. Lazima uelewe neno hili linalosema kwamba mavuno yako tayari. Usiniambie kwamba watu ni wagumu, sio kweli.
Kuna mbinu za kuwafundisha watu. Kuna watu ambao wanahubiriwa neno la Mungu na kuna watu ambao hawahubiriwi neno la Mungu wakitaka kuokoka. Ni Mungu mwenyewe anashuka kama Paulo alivyoshuka akampiga nini? Pofu. Sasa hiyo ni kazi ya Mungu. Kutana na watu wenye mioyo migumu, yeye anashukaga mwenyewe, anahubiria, anawahubiria wenyewe mpaka wanakaa kwenye nini? Kwenye mstari. Namba 2, Mungu anataka utumie kile alichokiweka ndani yako. Mungu anataka utumie kile ambacho amekiweka ndani yako. Unakifahamu. Na kama ukifahamu, njoo ofisini nikuelekeze. Nitakuuliza maswali, alafu nitakuelekeza ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yako. Unanielewa vizuri? Hakuna mtu ambaye anakuja kanisani anakaa tu anasikiliza neno. Hakuna. Kila mtu ana kazi ya kufanya. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu amemuwekea ndani. Kwa hiyo Mungu anataka utumie kile alichokuwekea ndani yako. Fungua katika kitabu cha Marko 16:17, anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Utaendelea hapo chini. Unaona? Anasema kwa nini? Rudisha tena mstari. Na ishara hizi zitafuatana na hao wanani? Waaminio. Ishara haiwezi ikaja ndani yako mpaka huo umeanza. Hello, mpaka huo umeanza kufanya, mpaka umesubutu. Huwezi benja ukaimba vizuri kama umefumba mdomo. Hello, tunaelewana vizuri? Lazima aanze kuimba, anakosea wanamcheka, mwalimu anamdharau, lakini baadaye ataanza kuimba nini? Vizuri. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao wanaofanyaje? Yaani zinakufuata baada ya kuwa umefanyaje? Umeanza huduma yako. Kipawa alichokupa Mungu kitaonekana baada ya kuwa umeanza. Kile kipawa kinakufuata. Anasema watatoa pepo. Hii ni kazi ya wanafunzi. Sikizeni niwaambie hapo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Swala la kutoa pepo sio la mchungaji au mwinjilisti au mzee wa kanisa. Nataka nikwambie swala la kutoa pepo ni la mtu aliyeokoka. Halo, tunaelewana vizuri kanisa? Swala la kutoa pepo, kuombea wagonjwa sio issue sana. Kuna watu wengine wameifanya special na kuonekana wao ndio mabingwa wa kuombea. Subutu, nataka nikwambie hivi, akitokea mgonjwa mtaani kwako, mwambie weka mikono, utaona anapokea uponyaji. Mungu anataka vipawa vilivyopo ndani vifanye nini? Vifanye kazi. Usikae kanisani kwa hasara. Una kipawa usiogope. Kitaheshimika tu hata kama hawakielewi kwa sasa. Hata Yesu wakati anakuja hawakumuelewa. Hawakumuelewa Yesu. Walisema huyu ni mkuu wa mapepo, walizungumza maneno mengi. Wakamtengenezea mizengwe na nini, lakini bado kile Mungu alichoweka ndani yake kilifanyaje? Kilidhihirika. Turudi pale kwenye ile Luka. Fungua katika kitabu cha Kutoka. Kutoka 23 20 25. Anasema wanafunzi wafurahie talanta, vipawa Mungu alizoweka ndani yake ili azitumie. Lazima ufurahie kile kitu ambacho amekiweka Mungu ndani yako. Halo, mstari mwingine kwenye Biblia unaniambia hivi kwamba mtumikieni Bwana kwa nini? Kwa furaha. Lazima ufurahie Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Usitake cha mwingine. Kile cha yule na chako hakifanani. Alo, uimbaji wa Benja na wa Dorini sijui na wa Mordekai haufanani, hata kama tutasimama pamoja. Haleluya. Ila sauti zipo kwenye key, lakini ukiangalia kuna ladha tofauti. Halo, tunaelewana vizuri? Huduma hazifanani, ila tunajenga nyumba hii moja. Kwa hiyo kila alichoweka Mungu ndani yako ni muhimu sana. Ukiacha kufanya wewe, nani anafanya? Ina maana kuna nafasi. Ina maana hapa hakuna kitu kitakachozaliwa. Na Mungu atadai siku ya mwisho kwamba ulifanya nini. Hesabu ya kila mtu itapigwa kwamba ulifanya nini, huduma uliopewa ulifanya nini. Uko hapa Dreamers leo, Mungu anataka aone ndani ya miezi 6 hii mpaka mwezi wa 12 umefanya nini katika idara ulioko. Mwenyekiti wa idara yoyote, iwe ni katibu, iwe ni mjumbe, iwe ni muumini, lazima huduma yako ionyeshe kuzaa nini? Matunda. Anasema tazama, anasema tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale alipo kutengenezea. Unaona, unapoanza kumtumikia Mungu, kuchukua jukumu la kukamilisha kile ambacho amekutuma, Mungu anatuma walinzi. Halo, heshima ya kwanza inaanza kuonekana kwako. Mungu anaachilia nini? Malaika. Hapa kila mtu ana malaika ambaye Mungu amemuamuru amlinde. Na hata unapokuwa kwenye maombi, usiache kumwambia malaika, amuru malaika waliowekwa kukulinda wewe, malaika waliowekwa kukupigania vita wewe. Tunaelewana vizuri? Wengi wanaingia kwenye maombi hawaaliki malaika. Malaika yeye kazi yake ni kukutumikia wewe mwanadamu. Ndio maana wengine wanasema hivi upande wa pili kwamba majini yaliumbwa na nani? Na Mungu. Wanasema majini yaliumbwa na nani? Na Mungu. Ni sahihi, lakini hawakuumbwa waasi. Sawa? Waliumbwa wakiwa ni malaika wa nani? Wa nuru. Baadaye wakaja wakafanyaje? Wakaasi. Kwa hiyo malaika kazi yake ni kutuhudumia sisi, ni kukuhudumia wewe. Namna gani ufahamu wako unaelewa kwamba malaika unamweka kazini ni wewe. Sasa anasema tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kupeleka mpaka mahali pale nilipo kutengenezea. Mungu anamwambia Musa baada ya kukubali jukumu, baada ya kuambiwa na nini, akakubali jukumu, anaondoka anasema sasa mimi nitaachilia malaika kwa ajili ya kukulinda. Nataka nikwambie usiogope. Kama una kipawa, kama una huduma yoyote, usiogope hayo ambayo yako mbele yako. Mungu ameachilia malaika mbele yako, atakufuata, atakuongoza, na siku moja utaonekana kwamba upo. Ukiangalia mahojiano ya Musa yalikuwa ni maneno mengi, anaambia nitaendaje kule? Maana yule Bwana nitamuingiaje? Kwanza mimi nina kigugumizi. Kulikuwa kuna mambo mengi anazungumza Musa pale. Ukiangalia yote hayo ni mashaka kwamba nitawezaje kutimiza jukumu hili la kuwakomboa wana wa Israeli. Jitunze mbele yake, muisikie sauti yake, wala msitie kasirani, maana hatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Anasema jitunzeni mbele yake. Siri ili vipawa viweze kufanya kazi ndani yako na karama ile ambayo Mungu ameweka ndani yako, lazima utunze utakatifu. Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu, anakaa mahali pasafi. Narudia tena kwamba Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu anakuja na karama na vipawa. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa lazima ujitunze.
Mbele yake. Muisikilize sauti yake. Maana yake nini? Kuna maelekezo. Wakati unachukua jukumu la kutimiza wito wa Bwana ndani yako, kuna maelekezo. Lazima usikilize nini? Maelekezo. Usiende tu mradi unaenda. Usiende tu mradi mambo yanaenda. Hapana. Kuna maelekezo ambayo Mungu anatakiwa akupe ili utende kwa usahihi. Na ili ile huduma iweze kuleta nini? Matunda. Lazima ufuate nini? Maelekezo. Ndio. Lakini sikiliza sauti yake. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Anamwambia Musa, akifanya yote hayo akasikiliza, yeye atakuwa adui wa adui wa nani? Wa Musa. Nataka nikwambie hao maadui unaowaona, ukichukua jukumu la kumtumikia Mungu, Mungu au maadui anakabiliana nao. Mungu anakabiliana na adui zako. Wakati mwingine unaanza kuona mambo hayaendi kwa sababu gani? Umekataa jukumu la kumtumikia Mungu. Mungu anamwambia Musa, mimi nitakuwa adui wa adui zako. Wakiinuka yeye anapambana nao. Maana katika kumtumikia Mungu kuna mateso, kuna maumivu, kwa sababu kuna vitu ambavyo unataka vifanyike vinazuiliwa, havifanyiki. Kuna watu wanainuka mbele yako ili usitimize jukumu, usitimize wito ambao Mungu ameweka nini ndani yako. Kuna wengine wameacha huduma. Utadaiwa, nataka nikwambie, umeacha huduma kwa sababu ya maneno, umeacha huduma kwa sababu kuna vitu ambavyo huvielewi. Hujaja hapa kwa ajili ya watu, umekuja hapa kutimiza jukumu la nani? La Mungu aliyoweka nini ndani yako. Kama wewe hufanyi, anafanya nani? Usiniambie kwamba kama mimi sifanyi, wewe umehubiri, hata fulani anahubiri pia. Hapana, kila mtu ana sehemu yake. Ndio maana hapo kwenye kiti umekaa peke yako, hamjakaa wawili. Ina maana nini? Kila mtu ana sehemu yake, kila mtu anajenga eneo lake, kila mtu ana mikono yake, kila mtu ana ustadi wake. Kwa hiyo sio swala la kusema kwamba atafanya fulani, fulani wapo. Hapana, ni swala lako. Angalia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Naomba nisome hayo maelezo kwanza hapo kwenye ile ya pili. Nasema mwanafunzi afurahie talanta, vipawa Mungu alivyoweka ndani yake ili azitumie. Usipofurahia uwezo ukafanya. Uwezo ukatumia talanta hiyo, uwezo ukatumia kipawa hicho, kwa sababu haufurahii. Hujawahi kusikia mwingine anasema, yani mimi huduma sina hata hamu. Hafurahii. Kwa maana hiyo hawezi kufanya, hawezi kuzalisha. Tunaona yule aliyopewa senti moja hakuzalisha, si ndio? Alipopewa akaichimbia, akaiacha hivyo hivyo, haikuzaa. Anarudi yule bwana anamuuliza, anasema, ninajua wewe unataka kuvuna pasipo nini, wakati mtaji kapewa na yeye. Lakini alinyang'anywa na ile ambayo aliyokuwa nayo, wakaongezewa wale ambao walikuwa wamefanyaje, wamezalisha. Sasa angalia, usije ukafika sehemu Mungu anakunyang'anya na kile ambacho ulicho nacho akapewa mwingine. Hatua ya tatu, Mungu alivyoweka ndani yako inaonekana vipo, kwa nini havifanyi kazi? Narudia tena, Mungu alivyoweka ndani yako inaonekana vipo, kwa nini havifanyi kazi ndani yako? Hii ni swali la kujiuliza, kwa nini havifanyi kazi? Kuna nini? Kuna nini? Kwa nini havifanyi kazi? Kuna nini? Fungua katika Mathayo 13 18 mpaka 23. Mathayo 13 Soma Benja.
Mathayo 13:18, Biblia inasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Naomba nisome kwenye Mathayo 13:19. Biblia inasema,
Anzia 18.
tuanze 18. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye aliyesikia lile neno akalipokea mara kwa furaha. 21. Lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. 23. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30.
Tosha. Rudisha 19. Anasema kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe, nalo huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Kwa nini vipawa havifanyi kazi na karama? Kwa sababu neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu linakuwa halina mizizi. Naomba mnisikilize vizuri, nataka nikuelekeze vizuri hapa. Kwa hiyo kinachofanyika, kwa sababu hukuelewa kile kilichofundishwa, shetani anapambana sana hapo kwenye kuelewa. Anajua ukielewa umefanikisha huduma ya Mungu. Anachokifanya shetani, usielewe. Utakapoacha kuelewa, ina maana hilo neno anakuja analiondoa. Hutakumbuka kwamba kuna jukumu ambalo nitakuwa ulifanye. Halo, unanielewa vizuri kanisa? Anasema analiondoa. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe, nalo huja yule muovu akalinyakua. Kwa sababu gani? Hujaelewa. Kwa hiyo hutaona umuhimu wa kulijali wala kulirudia wala kulitafakari. Kwa sababu gani? Hujalielewa. Ndio maana tunasisitiza kwamba unaposoma neno la Mungu ulielewe. Maana yake nini? Tafakari, pata muda wa kurudia, wa kurudia ili uelewe ni nini ambacho Mungu anataka ufanye. Sasa huyu ni yule ambaye yuko kando ya nini? Ya njia. Anasema mpanzi alipopanda, zingine zilianguka kwenye nini? Kwenye njia, na wanazikuweka mizizi. Njiani tunafahamu tukitembea kikianguka kitu nakiona hiki hapo, lakini mbegu inapopandwa inawekwa kwenye nini? Kwenye ardhi. Sasa kuna Wakristo wengi sana wako njiani. Ndio maana utaangalia hata takwimu ya kanisa, wengi ni wapitaji. Wako wapi? Wako njiani. Kwa hiyo mtu ambaye yuko njiani hawezi akazaa. Mtu ambaye yuko njiani hawezi akawa na mawazo niboreshe huduma. Maana yuko wapi? Yuko njiani. Na njiani kuna vitu vingi unatazama ukiwa njiani. Vinapita vitu vingi, kuna vituko, utaona vitu vya ajabu vinapita, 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 vinapita. Sasa watu wengi wako njiani. Kwa hiyo ndio maana unakuta huduma haziendi. Mwingine yupo tu ametega tu, anakaa hapa, mimi niko muda fulani alafu nitafanyaje? Nitaondoka. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu. Hawezi akafanya kitu. Nataka uondoe huo usafiri huo wa kupita kama maji ya mto. Hapana. Fika sehemu ukae umtumikie nani?
Umtumikie Mungu kile alichoweka Mungu ndani yako ili kiweze kuzaa nini? Kuzaa matunda. Siku moja utaulizwa. 20. Anasema naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye asikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake. Sikiliza, watu wengi Jumapili au katikati ya wiki wanaofundishwa neno la Mungu, wengine wanaweza wakatoka wakakupa mikono. Oh, neno la leo ni zuri, Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Mwingine hata anaweza akakutunza kabisa. Unaelewa vizuri? Lakini lile neno amelipokea kwa nini? Kwa furaha sana sana, na atawaambia wengine. Lakini kitu cha ajabu kinachokuja kutokea, lile neno halijamsaidia kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu msingi wake uko kwenye nini? Uko kwenye nini? Kwenye jiwe. Ile mbegu inapoota hivi, chini hamna nini? Hamna mizizi. Kijijini kule kuna sehemu ukipita juu ya mawe, si ndio? Unakuta kuna udongo alafu kuna majani vimefanyaje? Vimeota. Alafu yale majani yakiota yataweza kustamili sana masika kwa sababu mvua inanyesha. Lakini baadaye ukipita utakuta yamekauka. Unaona mizizi hajaenda nini? Ndani. Kuna mioyo ya watu iko kama mawe. Kama mawe. Kule kwetu kuna viazi fulani wanaviita, Jadeni atajua. Kuna viazi fulani huwa vihivi, vigumu. Kilichoma hivi linalia tu chuu. Unaweza ukasema limefanyaje? Ukiangalia yale maganda unasema kiazi kimefanyaje? Kimeiva. Lakini ukija kumenya hivi utakutana na mvuke, ugumu huko pale pale. Lakini wakati kinapikwa kinachoma utasikia tu chuu. Na wakati mtu neno la Mungu linahubiriwa anasikia hii kweli Mungu, haleluya. Mwingine atanena kwa lugha hii, lakini moyo wake bado sio moyo wa nyama. Unahitaji kulainishwa. Inahitaji ile mbegu ambayo ni neno la Mungu lipenye, liweze kuweka mizizi yake mbali, ili wakati wa shida, wakati wa adha, uone mtu huyu amefanyaje, ametikisika. Leo hii unaweza ukaona tu kwa kawaida kanisani, unaweza ukatokea upepo fulani, si ndio? Unatokea upepo fulani, pale ndipo utakapoanza kupima kwamba nani anayelielewa neno. Wakati upepo umefanyaje? Umepita. Kuna wengine wataondoka na kuna wengine wataendelea kuwepo. Hicho ni kipimo cha kujua kwamba huyu mtu mbegu yake, mizizi yake imeenda chini kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini haina mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea ziki au udhia kwa ajili ya ile neno, mara huchukizwa. Mwingine ghafla alikuwa analisifia kanisa tu, unashangaa tu, kanisa baya hili. Amepita katika maeneo fulani nini magumu. Hatujaambiwa kwamba tunapopita katika sehemu ngumu kwamba ukimbie. Hapana, kile ni kipimo. Na ili uwe mtumishi mwema, na ili ukomae, ni lazima ujue kukabiliana na changamoto. Zingine changamoto umesababisha mwenyewe na zingine changamoto zimesababishwa na watu. Sasa lazima ujue kutofautisha, changamoto hii ni yangu, kama ni yangu jirekebishe. Halo, jirekebishe. Tuendelee. Na aliyepandwa kwenye miiba, huyo ndiye asikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno likawa halizai. Ninazungumzia kwa nini pale juu nilisema kwamba inaonekana vipawa vimo ndani yako, kwa nini havifanyi kazi? Shughuli za dunia, hatujaambiwa tusifanye kazi, Shughuli za nini? Za dunia na mali. Anasema udanganyifu wa nini? Wa mali. Tabia ya mali inaendelea kukuvuta. Kadri unavyoendelea kupata faida, unaendelea kwenda mbele, unaendelea kusonga nini? Mbele. Ndio maana hapa nazungumzia udanganyifu wa nini? Wa mali. Biblia haijasema usifanye kazi. Biblia haijasema usiwe tajiri, usiwe na mali. Kuwa na mali, lakini ile mali isichukue nafasi ya nani? Ya Mungu. Anasema lile neno, yule mpanzi kati anapanda, ile mbegu ilianguka kwenye nini? Kwenye miiba. Kwa hiyo lile neno likawa haliwezi kuzaa, haliwezi kunawiri. Maana linakuwa limefanyaje? Limebanwa. Watu wengi hawatimizi wito wa Mungu kwa sababu gani? Wamebanwa na shughuli za kila siku. Hatuwaoni kanisani kwa sababu wamebanwa hawa. Kuna vitu vilivyowabana wasionekane kwenye ibada, ambavyo wameona hivi ni vitu faida sana kwao. Nataka nikwambie, siku moja Mungu atakuuliza, ulifanya nini Dreamers? Ulifanya nini sehemu ambako ulipo? Atakuuliza. Anasema naye aliyepandwa katika udongo mzuri, huyo ndiye asikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyo 100 na huyu 60 na huyu 30. Sikiliza nikwambie, anasema naye aliyepandwa katika udongo mzuri. Udongo mzuri. Sasa nataka tuangalie aina hizo za udongo ambazo mpanzi huyu alipanda. Maana yake ni nini? Naomba niwekee hapo. Aina nne za udongo ni nini? Ni moyo wa waumini. Ni mioyo ya waumini aina nne. Ni mioyo za waumini aina ngapi? Nne. Yule mpanzi wakati anapanda, alipanda katika maeneo mangapi? Manne. Na hizi ni tabia za mioyo ya watu, namna wanavyoweza kupokea neno. Naomba unielewe kwamba aina nne za udongo, aina nne za mioyo ya watu, aina nne za namna wanapopokea neno la nani? La Mungu. Pale nimesema kwamba kuna zile ambazo zilisongwa, na kuna zile ambazo zilikuwa kwenye miiba, na kuna zile ambazo zilikuwa kwenye mwamba, na kuna zile ambazo zilidondokea kwenye udongo nini? Mzuri. Sasa lazima uelewe Yesu alizungumza kwa maana ipi ya kiroho, kwamba mpanzi ni mtu aliyekuwa anahubiri neno la Mungu. Udongo ni mioyo ya watu, walikuwa wanasikia nini? Ile neno wanalipokea. Lakini hao watu ambao walikuwa walipokea, kuna aina ngapi? Nne tofauti tofauti. Hata hapa tulipo sasa hivi kuna namna ya uelewa tofauti kwa neno hili hili. Nikisimamisha kila mmoja aanze kuelezea, kila mtu ataeleza jinsi anavyofahamu kutokana na uelewa wake jinsi ulivyo. Tuendelee. Anasema usipoelewa neno Mungu ujue, usipolielewa neno la Mungu ujue muovu amelinyakua. Hiyo ni yeye. Usipoelewa neno la Mungu ujue muovu amefanyaje? Ameshalinyakua, ili usilifanyie nini? Kazi, na ili usilikumbuke tena. Yaani kama ni kwenye ibada unakuwa umekuja tu kuongeza idadi ya watu.
Mashemasi wakihesabu wanaona leo kuna watu wengi, lakini sio watu walioelewa. Wewe ukitaka kujua hili, mtu anapotoka kanisani, anapofika nyumbani, wewe muulize, leo mmehubiriwa nini? Neno la Mungu leo lilikuwa safi. Mhubiri alikuwa anaruka. Ujumbe ulikuwa ni nini? Roho wa Mungu, waimbaji waliimba kweli leo. Sijui ujumbe wa neno la Mungu ulikuwa ni nini? Huyu mtu hajaelewa. Maana aliyeelewa anaelezea. Hello, tunaelewana vizuri? Anaelezea. Kupokea kwa furaha neno kwa kuwa halina mizizi. Neno hudumu kwa muda tu. Huyu mtu anafurahia, lakini ni kwa muda. Unakuta huzuni yake imefanyaje? Imerudi. Kama ni makwazo yamerudi. Pokea kwa furaha neno kwa kuwa halina mizizi. Ina maana nini? Neno la Mungu halijaota mizizi sawasawa ndani yako. Upendo ule wa Mungu haujakolea sawasawa katika moyo wako. Ndio maana utaona utakuwa una furaha kwa muda tu. Jambo likitokea huzuni yako imerudi. Hiyo ni aina ya muumini. Inawezekana huko hapa. Inatakiwa eneo hilo utoke. Ziki shida zikitokea uchukizwa. Anasema miiba ni moyo uliosongwa na mali, shughuli za dunia. Miiba ni moyo uliosongwa. Yaani kule kusongwa ndio ile miiba. Inakufanya usifanye lile Mungu ambalo ameweka ndani yako. Hauna muda. Kwa sababu gani? Umesongwa, umebanwa. Anasema udongo mzuri kulisikia neno na kulielewa, huyo ndiye azae sana. Yule ambaye anayeweza kuzaa sana ni yule ambaye mwenye moyo ambao neno la Mungu likiingia linakuwa ndani yake, linaweka mizizi. Upendo wa Mungu ndani yake unakuwa mwingi sana kiasi kwamba hawezi kukwazika na kitu chochote kile. Hakuna kitu ambacho kitakachomrudisha nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana anasema upendo ustiri wingi wa nini? Wa dhambi. Huyu mwenye udongo mzuri ambayo moyo wake ni udongo mzuri, ni lazima utaona anastahimili kila aina ya mambo yanayotokea. Kila changamoto inayotokea utamuona anaendelea. Utaona anaendelea kusimama. Sasa Mungu anataka tuondokane na utoto. Hitimisho. Moyo wa mwanadamu ni udongo ambao huzaa sana pale ambapo neno la Mungu anapolielewa na kulitendea nini? Kazi. Narudia tena hitimisho. Moyo wa mwanadamu ni udongo ambapo huzaa sana pale ambapo neno la Mungu anapolielewa na kulitendea nini? Kazi. Hakuna kitu kingine. Unaweza ukapambana kuomba sana lakini usione matunda. Kuelewa na kutendea kazi. Praise team, naomba pite mbele. Kuelewa na kutendea nini? Kazi. Huyu mtu atazaa sana. Nimemaliza. Naomba usimame uabudu Mungu kwa kumaanisha, alafu tuingie kwenye maombi. Umwambie Mungu afanye nini juu yako.
Maombi
Naomba wote tusimame, simama.
Yafike kwako moyo uliopondeka hutadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau.
Tafakari kile unachokiimba.
Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau. Ni kiu yangu, ni kiu yangu, ni haja yangu, ni haja yangu, nifanane nawe,
Paza sauti yako, abudu, toa sauti. Tamani kufanana na yeye.
nifanane nawe. One more time. Maombi yangu, maombi yangu yafike kwa moyo uliopondeka, uliopondeka hutadharau. Ni kiu yangu, ni kiu yangu, haja yangu, ni haja, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, nifanye kama wewe,
Toa sauti, toa sauti.
unifinyange, wakini tazama wakuone, nifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe, kama wewe, kama wewe, unifinyange, nifinyange,
Ongeza sauti, ongeza sauti.
wakinitazama, tazama wakuone wewe, Yesu nifinyange, oh, nifanye kama wewe, kama wewe, nifinyange, nifinyange, wakinitazama, tazama wakuone, unifinyange, nifinyange,
Unifinyange. Hebu mwambie Mungu akutengeneze uwe chombo.
nijalie
Toa sauti yako. Wenye maiki watumie maiki zao kuomba. Mwambie Mungu nitengeneze. Mwambie Mungu nimesikia neno lako.
Aria baba baba katara baba saya mandari adara mama kotara baba saya makatara baba Riama kataria baba saya makatara baba Adaria saya makataria baba.
Kumbe mimi ni chombo umewekeza ndani yangu, na mimi vile vilivyowekwa ndani yangu nimevikalia, nimevifunika, nilifikiri ni vyangu, kumbe inabidi nikuzalie matunda. Mueleze. Toa sauti yako.
Wewe mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi, finyanga moyo wangu.
Toa sauti yako. Mueleze.
Aria matadara baba saya makaria Yekaria baba saya matadara baba koria baba.
Mueleze yeye. Mueleze yeye. Mueleze yeye. Mueleze yeye.
Wewe mfinyanzi, wewe mfinyanzi, ufinyange tena moyo wangu.
Mueleze yeye.
Wewe ni mfinyanzi, wewe ni Nifinyanze, finyanga moyo wangu Bwana, unifinyange tena,
Oh, Tukiuliza neema yako ya kufanya kuwa chombo,
Mweleze yeye.
nifanye kama wewe upendavyo,
ya kufanya kuwa chombo.
Toa sauti yako,
Jehova Nisi, tukutengeneze
nifanye
mweleze yeye.
zako, tukiuliza neema yako ya
kama wewe utakavyo.
Baba,
Finyanga moyo wangu
kutufanya
katika jina la
Bwana.
Bwana, ya
Yesu,
Ariabasa
kutufinyanga kama upendavyo, ya kutufinyanga kama upendavyo, maana
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
nifanye kufaa kwenye kusudi,
tunajua ya kwamba
katika jina la Yesu,
nifanye kufaa kwenye kusudi.
maisha yetu yako mikononi mwako, maisha yetu yako mikononi mwako, nasi tunasogea mbele
Finyanga tena moyo wangu, finyanga tena moyo
tunakuhitaji,
zako
wangu,
tunakuhitaji
tukiuliza nguvu yako, tukiuliza neema
finyanga tena moyo wangu,
ututengeneze upya,
yako,
tengeneza tena utu
tutengeneze
tukiuliza Bwana
wangu wa
upya,
ukatutengeneza upya,
ndani,
ili tuwe chombo,
tuweze
nifinyange
ili tuwe
kutufinyanga upya, maana
kiti huna tena,
chombo cha
tunajua sisi ni vyombo,
unitengeneze tena Bwana.
kutumikia wewe.
nao tunaamini ya kwamba katika mikono yako, katika mikono yako
Ndani yetu umewekeza, umewekeza,
Haya ndio maombi yangu mbele zako,
Bwana utatutengeneza, katika mikono yako
umewekeza.
haya ndiyo maombi yangu mbele
Mwambie
utatufanya vile
yako,
nitengeneze,
upendavyo,
haya ndiyo
mwambie
utatufanya vile upendavyo.
maombi yangu Bwana.
akutengeneze,
Ee Bwana Yesu,
Tengeneza
mwambie kile
tutengeneze,
moyo wangu,
alichokiweka Mungu ndani
tengeneza kanisa lako,
tengeneza moyo wangu,
yako, mwambie
tengeneza watu wako, tengeneza
tengeneza moyo wangu,
asikiondoe,
Baba, tengeneza mama,
tengeneza moyo wangu,
asikiondoe.
tengeneza
Ni
tengeneza moyo wangu.
watu Bwana.
kitu cha muhimu.
Ee Jehova Nisi, nguvu zako
Mwambie Bwana nitengeneze
Eria
zionekane,
upya,
sayama katara baba
neema yako ikapitiwe,
mwambie niinue upya,
seyama eria baba katara
tengeneza lako likapitiwe. Ee Bwana Yesu,
niinue
baba.
tunakuja mbele zako
upya, mwambie
Tengeneza utu wangu wa ndani,
tukiuliza neema yako
nitengeneze
tengeneza utu
ukatutengeneze
niwe chombo
wangu wa ndani.
Bwana, maana kama
chako.
Haya ndio maombi
tukutengenezwa mwanadamu,
Kama ni mwombaji
yangu mbele zako, haya ndio maombi
hakika tutaharibika, bali
ukaanza kuomba,
yangu.
tukitengenezwa na wewe
Hey!
kama ni mwimbaji
Baba hey!
tunakuwa chombo vyema,
Aria baba
ukazalishe,
tunakuwa vyombo vyema.
seke aria baba tara
kama ni mwinjilisti
Mchana
baba eria
ukazalishe.
mchana wa leo
Huduma yako
makatara eria
upate
inatakiwa
baba
kututengeneza,
ikue
sayama
upate kutengeneza,
kwa jina la Yesu,
eria baba
tengeneza tabia zetu, tengeneza huduma zetu, tengeneza familia zetu, tengeneza mioyo yetu, tengeneza hali zetu za moyo.
kwa jina la Yesu. Kila ugumu kwenye maisha yako ninauondoa. Ugumu katika maisha ya kiroho ninauondoa.
Ee Jehova, tengeneza watu wetu katika jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila neno
Ninaachilia mwanzo mpya, naachilia mwanzo mpya, naachilia spidi mpya,
ambalo liko kinyume, kila pando ambalo liko kinyume,
Baba aria baba baba saya
naachilia mwanzo mpya
ambalo adui alilipanda
eh
kwa
kipindi cha jana,
karababa
jina la Yesu,
Bwana,
seke baba
kwa
tunaling'oa kwa damu yako,
oh baba
jina la Yesu.
kwa mamlaka ya jina lako tunaamuru ling'ooke.
Naachilia mwanzo mpya, naachilia huduma mpya, naachilia kipawa upya kwa jina la Yesu.
Halina nafasi kwenye maisha yetu, halina nafasi kwenye akili zetu, nafasi kwenye utendaji wetu, nafasi hata kwenye hisia zetu, katika jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya, pokea spidi mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapokea vipawa vipya, tunapokea neema mpya katika jina la Yesu.
Unahitaji maombi, pita mbele.
Asante Jehova.
Unataka maombi kwa ajili ya nguvu mpya.
Nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu,
Kuna sehemu umeona ulikosea, ukutenda sawa sawa na kile Mungu alichokupa. Kuna sehemu ulifika ukaumia moyo, ukaacha kutenda.
nikutumikie
Pita mbele tuombe.
siku zote, nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu,
Pita mbele, usione aibu kuombewa. Pita mbele, kuna Mungu anataka kufanya kitu kwako. Kuna kitu ameweka kitu ndani yako, anataka kionekane.
niondole kiburi, e Bwana wangu,
Umeingia na woga na mashaka mengi kutenda, wakati mwingine umekatishwa tamaa. Pita mbele. Asante kwa ambao mliopita.
nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu,
Endelea kusubiri wewe. Naomba usimame, usikae. Mliokaa naomba msimame.
nikutumikie siku zote, nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondole kiburi, e Bwana wangu, nipe moyo wa saburi, e Bwana wangu,
Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka nilionayo, ninamkomboa binti huyu kwa damu ya Yesu. Kila shida na adha na dhiki zilizosonga maisha yake kiroho, kwa jina la Yesu ninang'oa kwa jina la Yesu.
nikutumikie siku zote.
Mwachie binti huyu,
Neema yako yanitosha, neema yako yanitosha,
mwache, mwache, mwache kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Haya, funguka,
neema yako yanitosha, yanitosha, neema yako yanitosha, neema yako
funguka, funguka, funguka. Baba, katika jina la Yesu, ukamrehemu mama huyu. Kuna siri ambayo alikuwa ameiweka mbele yako inamuumiza. Kuanzia sasa hivi ukamrejeshea amani, atafanya kama vile alivyokuahidi katika jina la Yesu Kristo.
yanitosha, neema yako, neema yako yanitosha, neema yako, neema yako yanitosha, neema yako, neema yako yanitosha,
Ukamrehemu, ukaleta amani. Pokea amani na furaha katika jina la Yesu. Amen.
Shangilia Bwana Yesu. Basi Mungu awabariki. Tumemaliza ibada yetu na tufunge kwa maombi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Nasema asante kwa ajili ya ibada njema hii ambayo tumeona wema wako, tumeona nguvu zako, tumeona ukituhudumia katika namna ya tofauti. Tunapoondoa miguu yetu kuelekea nyumbani, tusaidie Bwana tuweze kukumbuka neno hili ili yule mwovu asilichukue, tuweze kuelewa kwa jina la Yesu Kristo anaitwa hai. Lakini pia Bwana, tuna ibada ya jioni saa 10. Uwe pamoja nasi, usituache. Himiza watu ili waweze kufika katika ibada. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Unaweza kumsalimia jirani yako. Karibu katika ibada ya saa 10.
Yes, na hii ndio ilikuwa ibada yetu hapa The Dreamers Center. Ninaamini kila mtu amebarikiwa sana kwa sababu tumefanya mambo mengi ya kuhakikisha kwamba ibada yako haiishii nyumbani bali hata kwenye nyumba ya Mungu tumeweza kuifanya kwa ukubwa. Tulikuwa hapa The Dreamers Center na ibada ilikuwa njema sana kuanzia praise team, choir mpaka mahubiri ambayo yamekuwa baraka sana. Hongera kwa wewe, imekuwa mara yako ya kwanza kufika ibadani kwetu leo, ikiwa ni sehemu ya kuwa sehemu ya familia hii ya The Dreamers Fellowship Center. Lakini pia kwa wewe ambaye umeendelea kututazama YouTube, tukupongeze sana kwa sababu sisi tunahakikisha kwamba unaendelea kumshukuru Mungu wako ukiwa mbali au ukiwa karibu na The Dreamers Center Fellowship. Karibu tuendelee kuwa sehemu ya ibada zijazo za The Dreamers Center Fellowship, na hii ni The Dreamers na Relax TV. Karibu leo ibadani kwetu Manzese Tip Top, uwe sehemu ya kufurahishwa na ibada hizi. Karibuni sana. Congratulations.
Thank you very much.
Hongera kwa ibada.
Asante sana.
Anaongea Kifaransa.
Faransa.
Leo ilikuwa ibada njema sana na tunaona jinsi ambavyo umekuwa sehemu ya ibada yetu toka mwanzo. Ni nini ambacho umebarikiwa sana siku ya leo?
Nimebarikiwa sana siku ya leo kwa kukutana, ibada ilikuwa vizuri na tumeenjoy kabisa tokea Lubumbashi na tunafuata mama kwa hapa, ibada iko vizuri, haiko safi kabisa.
Kutokea Lubumbashi, DRC Congo.
Ndiyo,
Hongera sana kwa kuwa sehemu ya ibada. Nimeona umekuja na rafiki, naomba tusalimie hata kwa Kikongo.
ndiyo. Haya,
Kuna rafiki yetu hapa
anaita Clarisse
anaitwa Clarice,
na yeye anatoka Lubumbashi, yeye sana Kifaransa ndio kile anaongea vizuri,
anajua Kiingereza, ila Kiingereza haongei.
Kiingereza aongee pa Kifaransa.
Basi mkaribishe basi ibadani kwetu.
Tunakaribisha ibada, donc on vous appelle à l'église pour venir commencer à prier ici.
Merci beaucoup. Merci vraiment.
Nafikiri Kikongo kimetupita watu wa Tanzania kidogo, lakini from DRC Congo leo ibada ilikuwa imebarikiwa na wageni wengi sana, tunamshukuru Mungu. Lakini hongera kwa wewe ambaye ulikuwepo, hongera kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi kule mjini YouTube. Ibada ilikuwa njema. Ngoja hapa kuna watu wa Mungu hapa, kuna watu wa Mungu hapa, nataka nionane nao. Bwana Yesu asifiwe. Nianze na huyu ambaye ametupitisha kwenye praise team kali sana. Hongera sana kwa ibada.
Amen, amen.
Hongera sana kwa ibada. Watu wamebarikiwa sana kwa huduma yako leo.
Tukufu kwa Bwana Yesu.
Utukufu kwa Bwana Yesu. Na kuna watu wametutazama YouTube na wamekuona pia, wanatamani kujua chochote kuhusiana na ibada ya leo, jinsi ilivyokuwa baraka.
Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, tuendelee kumpenda na Yesu ni mzuri sana.
Yes. Yesu ni mzuri sana. Katika watu ambao nimewapiga picha wakifurahia ibada ya leo, basi ni huyu maadamu hapa. Niwe tu mkweli. Ni ahidi kwamba watu wa media watahakikisha kwamba updating zote pale The Dreamers Center account zote za social media zinaonekana. Madam, you are happy today.
Yes, kwa sababu kila ibada ya leo ilikuwa kwa ajili yangu.
Wacha.
Yeah, kwa sababu wakati wote kama umewahi kunotice, kipindi chote cha kusifu na kuabudu huwa ni kipindi changu. Huwa ninasifu, kwa zikiimba ninaimba na wao. Kwa hiyo huwa ni nafurahia kuwepo kanisani.
Kuna watu walikuwa wana streaming live pale mjini YouTube Relax TV. Una nini cha kuwaambia?
Na Mungu atakushika mkono kwa sababu Musa aliambiwa una nini mkononi mwako? So una nini mkononi mwako ambacho unataka Mungu akubariki nacho? Iwe kipaji cha kuimba, iwe ni biashara, iwe chochote kile ambacho unataka Mungu akuguse nacho, lazima kwanza ukitambue wewe na ujue kwamba nimebeba kitu cha aina gani na nataka kupanda kwenye udongo wa namna gani.
Yes, talanta ni kitu mtu anazaliwa nacho kama tunavyojua, lakini pia ukizungumzia neno talanta unalizungumzia kwa ukubwa sana. Kuna watu wako Relax TV and right now wanatamani kuwa sehemu ya ibada. Hebu wape location ya The Dreamers Center Fellowship tulipo.
Okay, The Dreamers Fellowship, Dreamers Center Fellowship, kwanza kama mnavyoona tunapatikana kwenye social media zetu za YouTube pamoja na Instagram na zingine zote, lakini pia location kabisa, direct location ni hapa Manzese Tip Top. Kama unapanda basi daladala utashuka kituo cha Tip Top na utawaambia naomba mnipeleke kanisani kwa ChristinaShusho, na utafika mahali hapa tutakupokea.
Hongera kwa wewe ambaye ulikuwa Relax TV, hongera kwa wewe ambaye ulikuwa ibadani leo. And ladies and gentlemen, from Congo tuna mtu tena hapa kutoka Congo. Brother, inakuwaje?
Salama.
Wakaribisha watu ibadani, ibada ijayo Kikongo.
Make nabakaribisha watu yote muibada bakuye, make ba mingi sana batapata vitu ya bien, batapata mahubiri ya mzuri sana.
Watapata mhubiri mzuri sana. Hongera na wewe kwa ibada ya leo.
Amen, amen.
Umebarikiwa nini ibadani?
Nimebarikiwa kwanza na neno, cha pili nimebarikiwa na waimbaji, yani wanafanya vizuri kabisa.
Waimbaji wanafanya vizuri. Wewe pia ni mwimbaji tunavyojua.
Mimi pia ni mwimbaji ila kuna mara moja moja huwa naona aibu kuimba imba muda wote.
Hongera sana. Nikukumbushe tu kwamba ni Relax TV pamoja na The Dreamers Center Fellowship. And leo tulikuwa na ibada njema ambayo ilikuwa inahusiana na talanta pamoja na mbegu ambayo imepandwa kwenye maisha ya kwako. Relax TV ndio sehemu ambayo tumestream live, lakini kwa wale ambayo ulikuwa hapa Manzese Tip Top umehudumiwa vizuri sana. Nikukumbushe tu ukitaka kufika kanisani kwetu The Dreamers Center, ukifika Manzese Tip Top, we mwambie dereva bodaboda nipeleke kanisani kwa mtumishi wa Mungu ChristinaShusho, na utakuwa umebarikiwa. This is how we do and we all the Dreamers Center Fellowship. Lakini pia ukiwa mbali na Manzese Tip Top au ukiwa mbali na Dar es Salaam, eneo sahihi la wewe kupata huduma ya ibada zetu ni Relax TV. This is how we do.